Bwana ni mwema. Karibuni tena katika mfululizo wa masomo ambapo leo tutakwenda kujifunza somo zuri pia ambalo litatusogeza karibu na Mwokozi tukiwa tunasubiria wakati mfupi atakapokuwa anakuja huyu Yesu Kristo. Na somo la leo linaenda kugusa pointi muhimu sana kuhusiana na maswali ya watu wengi. Somo hili linasema ufufuo maalum, ufufuo maalum, the special resurrection. Kabla tujaanza kujifunza, tuweze kupata ombi. Mungu wa milele, tuongoze na tusaidie tunapoenda katika series ya masomo haya. Roho wako mwema na tuongoze. Tunaomba kwa imani kupitia Kristo Yesu aliye hai. Amen. Amen. Tunafahamu ya kwamba ziko fufuo za aina mbili ambazo Biblia imeziweka wazi. Kuna ufufuo wa wenye haki Yesu atakapokuja mara ya pili. Baada tu ya hapo kutakuwa na miaka milenia, na baada ya Yesu kuwa ameondoka na utakatifu wake, ataenda miaka 1000 kwenda kufanya hukumu kwa wale ambao watakuwa hawajafufuka. Na baada tu ya hiyo miaka 1000 Kristo atakuja tena mara ya tatu kwa ajili ya ufufuo wa waovu. Lakini katika Biblia pia kuna ufufuo umetajwa unaoitwa ufufuo maalum, na tutakwenda leo tuweze kujifunza, tuelewe huu ufufuo maalum unahusiana na nini na utakuwa wakati gani na kina nani ambao watafufuliwa. Kitabu cha Daniel sura ya kwanza mpaka ya pili kinazungumza kuhusu habari ya wakati wa taabu. Na baada tu ya wakati wa taabu, Daniel akaona ya kwamba kuna baadhi ambao walifufuka wakiwa ni wenye haki, lakini kuna wengine walifufuka ambao walipata aibu milele. Twende moja kwa moja katika kitabu cha Daniel 1:12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, na tutajifunza tuone kwamba huu ufufuo maalum utakuwa unahusu watu wakoje na kipi ambacho kitakuwa kinahusika katika ufufuo huu maalum. Kitabu cha Daniel, twende moja kwa moja. Kitabu cha Daniel sura ya 12 ambayo ni sura ya mwisho kabisa, na maandiko yanasema hivi: At the time Michael shall stand up, the great prince who stands watch over the son of your people, and there shall be a time of trouble, such as never was since there was a nation, even to that time. And at that time your people shall be delivered, everyone who is found written in the book. Kitabu cha Danieli 12:1 kwamba Mikaeli atakaposimama. Mikaeli akisimama ni wakati ambapo huduma ya maombezi inakuwa imefika mwisho. Popote kwenye maandiko unaposoma kwamba Mikaeli amesimama, uamini ya kwamba ni kufungwa kwa mlango wa rehema, na huu utakuwa ni kufungwa kwa mlango wa rehema kwa dunia nzima, kufungwa kwa mlango wa rehema kwa dunia nzima kabisa. Na Daniel hiyo 12 mstari wa pili inazungumza, and men of those who sleep in the dust of the earth shall awake, some to everlasting life, some to shame and everlasting contempt. Kuna vitu viwili hapa, wale ambao walalao katika mavumbi, many many, it is not all. Kumbe kuna grupu ambao la watu wakati wa taabu hii ya Yakobo watafufuka. Many, point iko hapo, na wengi wengi, sio wote, wengi walalao katika mavumbi ya nchi watafufuka. Wengine amesema watapata aibu, lakini wengine watakuwa na ule uzima wa milele. Kwa tunapata makundi ya watu wawili hapa ambapo kimsingi wamezungumzwa watafufuliwa tu wakati wa taabu utakapokuwa unaelekea kuisha. Na haya makundi mawili yanatupa vielelezo vipi? Twende moja kwa moja tukaangalia kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 13. Ufunuo 14 inazungumza kuhusu habari ya Injili ya milele, na Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka 12 inazungumza kuhusu habari ya zile ujumbe wa wale malaika watatu. Na baada tu ya ujumbe wa malaika watatu tunaona kuna blessing kwa wale ambao walikufa wakishuhudia huu ujumbe wa malaika watatu. Ufunuo 14 mstari wa 13 inasema kama ifuatavyo. Ufunuo 14:13, Then I heard a voice from the heaven saying to me, Light, blessing are the dead who die in the Lord from now on. Yes, saith the Spirit, that they may rest from their labor and their work follows them, na matendo yao yafuatana nayo. Hapa tunapata blessing au baraka kwa wale ambao walikufa wakiushika huu ujumbe wa malaika watatu. Walikuwa wakuishi, lakini walikuwa wakihubiri huu ujumbe wa malaika watatu. Hapa malaika anatangaza, na hili group ni group la watu tu ambao wako selected. Watu hawa waliokuwa wakihubiri ujumbe wa malaika watatu si wengine, ni Waadventista wa Sabato.
Lakini hapa mtu wa Mungu usinielewe vibaya kwamba Waadventista wa Sabato wote watafufuliwa katika ufufuo maalum. Hapana, sio wote watafufuliwa katika ufufuo maalum, sababu kuna baadhi ya Waadventista wa Sabato ambao wameishi wakiusikia, lakini huu ujumbe wa malaika watatu hawajauishi. Na twende moja kwa moja kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 608 tukaone, je, Waadventista wa Sabato wote watapokea huu, watakuwa katika ufufuo maalum? Maana kuna wengine ambao wameishi wakiwa hawautii huu ujumbe wa malaika watatu. Anazungumza kama ifuatavyo, kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 608 nasema, kwa kadri tufani ikaribiavyo, kundi kubwa la watu ambao wamejidai kuamini ujumbe wa malaika watatu, lakini hawakuwa wametakaswa kwa njia ya kutii ukweli, watawacha msimamo wao na kujiunga na askari wa upinzani. Kwa kujiunga na ulimwengu kwa kuchukia roho yake, wanafikiri hatua ya kuyaona mambo karibu katika nuru inayofanana. Na hivyo wakati jaribu linapoletwa, wanakuwa wamejiandaa kuchagua kilicho rahisi, upande unaopendwa na watu wengi. Kwa jaribu linapofika, hawa ambao wanahisi kwamba wameushika ujumbe wa malaika watatu lakini hawajauishi, wakati majaribu yatakapofika wataonekana kana kwamba hawakuelewa huu ujumbe. Kwa hiyo sio Waadventista wa Sabato wote ambao watakuwa katika huu ufufuo maalum uliotajwa katika kitabu cha Daniel 12 mstari wa 2, lakini pia katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 13. Lakini pia maandiko yanazidi kutueleza, hiki ni kitabu cha Christian Service ukurasa wa 41, ya kwamba nabii wa Mungu Ellen G. White anazidi kufunua haya mambo na anazungumza. Ni maelezo mazito sana ninayotoa kwa kanisa kwamba hakuna hata mmoja katika watu 20 ambao majina yao yameandikwa katika vitabu vya kanisa aliye tayari kufunga historia yake duniani. Nao kwa kweli watakuwa kama wasio na Mungu wala tumaini duniani, kama vile alivyo mwenye dhambi wa kawaida. Kuandikwa majina yetu katika vitabu vya kanisa haitusaidii kitu kama hatu embrace his little angel's message. Maana huu ni ujumbe ambao umeanza kuhubiriwa mapema kabisa miaka 1840. Huu ujumbe pia ulihubiriwa na kina Ellen G. White. Ndio ujumbe ambao pia tumepewa nasi tuweze kuhubiri mpaka Yesu atakapokuwa anarejea mara pili. Kwa hiyo kuanzia kina Ellen G. White tulipokuwa ni hubiri huu ujumbe, tutaendelea kuhubiri mpaka Yesu atakaporejea. Na wote walioanza kuhubiri ujumbe watakuwa kwenye ufufuo maalum peke yake. Maana waliokufa wakiusikia na kuhubiri ujumbe ni wale ambao wanazungumzwa katika huu ufufuo maalum. Lakini tuelewe kwamba kuna sehemu mbili zinazoonyesha ufufuo maalum katika Daniel hii 12. Lakini pia kuna kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7 inaeleza kwamba kuna baadhi ya watu ambao Yesu atakapokuja mara ya pili watafufuliwa, lakini hili ni kundi la waovu, ni kundi la waovu ambapo walikuwa ni maadui wa Injili, walikuwa ni maadui wa watu wa Mungu. Kwa Yesu atakapokuja mara ya pili aliwaahidi ya kwamba watafufuka wamuone mawinguni, baadaye watakufa. Kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7, maandiko yasema hivi: Behold, he is coming with clouds, and every eye will see him, even they who pierced him, and all the tribe of the earth will murmur because of him, even so amen. Wale ambao walimchoma Yesu, wale ambao walimchoma Yesu wako wengi, wale askari wa Kirumi, lakini wale ambao walitesa watu wa Mungu wakiwepo akina Nero, lakini wote ambao katika vizazi vyote wamekuwa maadui wa Injili watafufuliwa waweze kumuona Kristo, lakini si kwamba watafufuliwa wawe na uzima wa milele. Watafufuliwa tu baada ya muda watakufa na watasubiri ufufuo ule wa pili, ufufuo wa ofu. Kumbe tunaliona kundi jingine hapa. Kumbe wakati ufufuo maalum huu kutakuwa na makundi makuu mawili. Kundi la kwanza katika Danieli 12 mstari wa 2 kwamba many, sawa, wengi walio katika mavumbi wataamka. Hili kundi la ambao watakuwa si wenye haki wataamshwa waweze kumshuhudia Yesu akija, ndicho kilichozungumzwa katika Ufunuo 1 mstari wa 7. Lakini kuna kundi jingine ambalo litakuwa linapokea blessings, ambao ni wale ambao wamekufa wakiuamini ujumbe wa malaika yule watatu. Kutokana na Biblia kuna ufufuo wa kwanza na wa pili, tumejifunza ya kwamba ambao ufufuo umezungumzwa katika kitabu cha Ufunuo 20, ambapo tuamini ya kwamba ufufuo wa kwanza na wa pili utaachana takriban miaka 1000.
Na katika kitabu cha Mathayo 26 kuna hizi dondoo zinazozungumzwa kwamba wakati Yesu pia alipokuwa anakata roho aliteka mateka, na hawa walikuwa ni wanadamu au ambao waliweza kuishi kwa kumtumainia kabla ya yeye Yesu kuwa amekuja duniani na kufa pale msalabani. Kitabu cha Mathayo 26, kitabu cha Mathayo, tuangalie kitabu cha Mathayo 26, tutakutana na kundi la Wakristo wengi, waaminifu wengi ambao waliishi kabla ya Kristo, lakini walikuwa ni waaminifu sana kwa wakati wao, na Yesu alipokufa aliteka mateka. Ufunuo, kitabu cha Mathayo 26:62 mpaka 64, kitabu cha Ufunuo 20, kitabu cha Mathayo 26:62, maandiko yanasema kwamba in the high tutaacha kwanza hiyo fungu tuangalie kwamba kuna special selection pia alizungumza kuhusu habari ya Kayafa. Kayafa tunamjua kwamba alikuwa ni adui wa Mungu. Kwa hiyo Yesu alimwahidi ya kwamba atafufuka. Kabla ya kwenda kitabu cha Mathayo 27 ambapo kuna ufufuo maalum wa wale waliofufuliwa, tuguse kwanza kitabu cha Mathayo 26:62 mpaka 64 tuone kwamba je, Yesu aliwahi kumwahidi Kayafa ya kwamba atafufuka wakati atakapokuwa anakuja mara pili, si kwa ajili ya kuwa mwenye haki, lakini kwa sababu aliendelea kushupaza shingo yake, na yeye alikuwa ni mmoja ambaye alisema ya kwamba imempaswa mmoja kufa kwa ajili ya taifa la Israeli. Kitabu hiki cha Mathayo 26:62 tuone ahadi ya Yesu kwa Kayafa. Nasema, and the high priest arose and said to him, do you answer nothing? What it this man testify against you? But Jesus kept silence, and the high priest answered and said to him, I put you under oath by the living God. Tell us if you are the Christ, the Son of God. 64 tuone. Jesus said to him, It is as you said, nevertheless, I say to you, thereafter you will see the Son of Man sitting at the right hand of the power and coming on the clouds of heaven. Kayafa aliahidiwa na Yesu ya kwamba atamuona akiwa anakuja mara ya pili. Ina maana jiulize kitu kimoja. Kayafa amekufa takriban miaka 2000 iliyopita na atafufuliwa. Atafufuliwa si kwa sababu katika ufufuo wa wenye haki, ila atafufuliwa amuone Yesu akija mara ya ngapi? Mara ya pili. Baadaye Kayafa atakufa asubiri ufufuo wa waovu ambao utapishana na ufufuo wenye haki kwa takribani miaka 1000. Twende sasa tuone kwamba je, huyu Kristo pia aliwahi kuteka mateka wakati wa ufufuko wake wa kwanza. Kitabu hicho cha Mathayo 27 mstari wa 50 mpaka wa 53. 27 50 mpaka 53. Maandiko yanasema hivi: And Jesus cried out again with a loud voice and yielded up his spirit. Akalia kwa sauti kuu na akaitoa roho yake. 51. Then behold, the veil of the temple was torn in two from the top to bottom, and the earth quickened, and the rock were split. 52. And the grave were opened. Grave were opened. Makaburi yalifunguka. After his resurrection, they went into the whole city and they appeared men. Hapana, rudie fungu la 52. And the grave were opened, and the many bodies of saints who had fallen asleep were raised. Released. Kwa hiyo makaburi yalifunguka na miili mingi ya watakatifu ilifanyaje? Iliamka. Ile 53 sasa anasema and coming out of grave after his resurrection, walipotoka katika makaburi yako baada ya Yesu kufufuka, they went into the holy city and he appeared to men. Kwa hiyo walienda wakatangaza kwa wengi ya kwamba kweli Yesu amefufuka. Tukumbuke kwamba wale askari wa Kirumi walilipwa pesa ili kusudi wasitangaze ufufuko wa Yesu kwamba wanafunzi wake wamemwiba na Yesu hajafufuka. Kwa hiyo hawa walikuwa ni mashahidi wa kufufuka kwa Yesu, na hawa walifufuka, sio kufa tena. Walifufuka ili kusudi waweze kuwa mashahidi wa Kristo, lakini pia watakuwa na Kristo mpaka atakapokuja mara pili. Kwa hiyo hawa walifufuka, na Yesu alipokwenda mbinguni kwa mara ile ya kwanza alikwenda nao kusudi wawe mashahidi wa historia hii ya ukombozi. Lakini tuelewe ya kwamba Yesu aliwahi pia kufufua watu.
Kuna yule mtoto wa mjane wa Nain, lakini aliwahi kufufua akina Lazaro, aliwahi kuwafufua akina Tabi, aliwahi kuwafufua wengi. Kwa mfano Petro aliwahi kumfufua Tabita, lakini hawa wote walikuwa exposed kwenye second death, walikufa tena hawa. Lakini hawa waliofufuka ni wale ambao hawakufa kabisa, na tutakuwa nao Yesu atakaporejea mara ya pili hawa watu, na ndio ambao watakuwa mashahidi wa historia ya hii ya ukombozi. Twende kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 786. Nabii wa Mungu ameliweka wazi hili. Ameliweka wazi hili nabii wa Mungu kwamba Yesu alipofufuka alifufuka pia na watakatifu. Anasema kitabu hiki cha Desire of Ages au Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 786 kuna maandiko yanayosema hivi: wakati wa huduma yake Yesu alikuwa amefufua watu. Alimfufua mwana wa mjane wa Naini na binti wa mtawala na Lazaro. Lakini hao waliofufuliwa hawakuvikwa hali ya kutokufa. Kwa hiyo hawa wote kina Lazaro walikufa tena. Kwa hiyo walifufuliwa tu kuonyesha kwamba Yesu alikuwa na nguvu ya kufufua, lakini walikufa tena hawa. Baada ya kuwa wamefufuliwa, baada walikabiliwa na kifo. Lakini wale waliofufuka wakati ya kufufuka kwa Yesu walivikwa hali ya kutokufa milele. Walipanda pamoja na Yesu kama nyara wa ushindi wake dhidi ya mauti na kaburi. Kristo alisema hawa ni mateka wa shetani, hawa si mateka wa shetani tena. Nimewakomboa, nimewatoa kaburini kama mavuno ya kwanza ya uwezo wangu, ili wawe nami pale nilipo, hawataona tena kifo au kupata huzuni. Kristo alizungumza hivyo kwamba hawa hawataweza tena kufa wala kupata huzuni. Nabii wa Mungu anaendelea kama ifuatavyo: hawa waliingia mjini wakawatokea wengi, wakitangaza kwamba Kristo amefufuka kutoka kwa wafu, nao wamefufuka pamoja naye. Hivyo waliufanya ukweli mtakatifu wa ufufuo usife. Watakatifu waliofufuka walishuhudia ukweli wa maneno, wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Ufufuo wao ulikuwa ni kielelezo cha kutimia kwa unabii. Amkeni, kaimbeni ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 26:19, nabii wa Mungu Ellen G. White ameliweka wazi hili ya kwamba hawa watakatifu ambao walifufuka hawakuwa exposed to another death. Ina maana hawa walienda na Yesu kule juu mbinguni. Lakini tuone matukio jinsi yalivyo sasa. Katika Danieli 12 mstari wa kwanza na wa pili, tutarudia tena hili fungu tuone sasa mtiririko wetu huu kwamba Danieli, kitabu cha Danieli hiki tuone mtiririko wa matukio jinsi tutakavyokuwa wa watakatifu watakaofufuliwa katika ufufuo maalum na hawa ovu watakaofufuliwa katika ufufuo maalum. Danieli 12 mstari wa pili nasema, and men of those who sleep in the dust of the earth shall awake. Point ya kunoti ni many, it is not all. Many who sleep in the dust. Tumeona kwamba wengi walalao katika mavumbi watafufuliwa. Lakini point nyingine ya kunoti ni kwamba some to everlasting life, lakini in many, wa baadhi hawa hao watafufuliwa ili kusudi wasife tena. Hii ni group la watu watakao kuwa ni wenye haki watakaofufuka katika ufufuo maalum, lakini ambao hawataonja mauti tena. Kundi la pili ni hawa wafuatavyo. Kundi la pili ni hawa wafuatavyo. Some, tusema some everlasting life, lakini some to shame and everlasting contempt. Wengine hawa wa pili watapata aibu milele. Kumbe katika special selection watafufuka wawili, na nazungumza kitabu cha Ufunuo 1:7, kuna baadhi watakaofufuka ambao walimchoma Yesu na wale wote ambao walikuwa maadui wa Injili wakati wa uhai wao. Kumbe tumeelewa ya kwamba katika huu ufufuo maalum kuna makundi mawili, wengine ambao watafufuka waweze kufa tena ambao ni waovu, na wengine ambao watafufuka wasife tena. Lakini tuelewa kwamba Mikael anaposimama kipi kinatokea katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Daniel 12 mstari wa kwanza. Hem tuone. And that time Michael shall stand up, shall stand up.
Nini maana ya stand up? Tumezungumza kwamba Mikaeli anaposimama mlango wa rehema unakuwa umefungwa, lakini huu mlango wa rehema ni unafungwa kwa wanadamu wote. Hem, tuangalie ushahidi mwingine, kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume. Tuangalie ushahidi mwingine kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume 7 ule mstari wa 54 mpaka 57. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 54 mpaka wa 57. Hapa tunajifunza kuhusu habari ya shahidi wa imani, jasiri wa imani Stefano ambaye alikufa na ulikuwa ni mwaka wa 34 AD, na tunafahamu ya kwamba Waisraeli walipewa miaka majuma 70 ambayo wangeikataa Injili, na ule mwaka wa 34 walidhihirisha na kutia muhuri ya kwamba walikataa kabisa Injili. Kwa mwaka wa 34 mlango wa rehema ulifungwa. Na kipi ambacho kinatudhihirisha kwamba mlango wa rehema kwa Israeli ulifungwa? Tusome mafungu yafuatayo kwa Stefano. Stefano alisema alimuona Kristo, aliona mbingu zimefunguka na akamwona Yesu akiwa amesimama upande wa kuume, upande wa kuume, upande wa kuume. Kwa hiyo neno la kusimama maana yake hukumu ya Israeli ilikuwa imefikia mwisho. Ina maana yake walipelelezwa na kama imefikia mwisho, Injili kahama ikaenda kwa mataifa. Kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, tutazame Matendo ya Mitume 7:54 inasema, when they hear or they heard these things, they were cut to the heart, and they gnashed at him with their teeth. But he, being full of spirit, gazed into the heaven and saw the glory of God, and Jesus standing at the right hand of God, and said, Look, I see the heaven opened and the Son of Man standing at the right hand of God. Yesu alikuwa amesimama ukono wa kuume wa Mungu. Maana yake there was no any intercession. Hakukuwa tena na huduma ya maombezi kwa Waisraeli. Walikuwa wamekitia kitabu muhuri na unabii wao ulikuwa umeishia hapo. Na kina Paulo kuanzia mwaka 64 walianza kuhubiri Injili kwa mataifa. Na tuangalie kitabu hiki sasa, tumalizie kitabu katika kitabu hiki cha Daniel. Kwa hiyo wakati huu utakuwa sio tena wakati wa kufungwa mlango wa rehema kwa Israeli wa watu wengine, utakuwa ni general close of probation, utakuwa ni kufungwa kwa mlango wa rehema kwa wanadamu wote, wanadamu wote ambao waliwahi kuishi, wanadamu wote. Na wakati huu itakuwa tu ni baada tu ya tutakapokuwa tumejaribiwa wakati wa jaribu kuu linapokuja hii Sunday law. Na nazungumza kwamba at that time Michael shall stand up, the great prince who stands watch over the son of your people, and there shall be a time of trouble such as never was since there was a nation, even to that time. And at that time your people shall be delivered, everyone who is found written in the book. Kitabu gani hiki? Ni kile kitabu cha uzima, kitabu kile cha uzima ambapo watoto wa Mungu wanaandikwa mle, wote ambao waliwahi kuwa waaminifu. Kwa hiyo huu utakuwa ni wakati wa taabu. It is so called Jacob's time of trouble, wakati wa taabu ya Yakobo. Hii itatokea tu baada ya Sunday law na watoto wa Mungu watakapokuwa wametiwa muhuri. Baada ya kuwa tumetiwa muhuri, itakachofuata itakuwa ni Great Jacob time of trouble. Na wakati huo mapigo yataanza kumwagwa, pigo la kwanza mpaka la saba. Na pigo la saba tutaangalia ushahidi mwingine, ndipo ambapo ufufuo maalum, baada tu ya pigo la saba, ufufuo maalum wa watakatifu utaonekana. Tutajifunza pia, tutaangalia pia roho ya unabii inazungumza nini. Kwa hiyo wakati ambapo Mikaeli anasimama, there is no any intercession. Tutaangalia kitabu cha Testimony for the Church, ni kitabu cha 5 ukurasa wa 212. Tuone kuna ushahidi gani hapa unaotuambia kwamba mlango wa rehema unafungwa baada tu ya Mikaeli kuwa amesimama. Baada ya Mikaeli kuwa amesimama. Kuna maandiko yafuatayo yanasema kwamba na wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Watu wako wataokolewa, kila mtu atakayeonekana ameandikwa katika kitabu. Wakati huu wa taabu ukifika, kila kesi huamliwa, hakuna tena rehema.
Hakuna tena huruma kwa wasiotubu. Muhuri wa Mungu aliye hai uko juu ya watu wake. Hawa masalia wachache wasioweza kujilinda wenyewe katika pambano lenye mauti na mamlaka za adui ambazo zimetawaliwa na jeshi la joka, humfanya Mungu kuwa mlinzi wao. Amri hiyo imepitishwa na mamlaka kuu zaidi duniani kwamba watamsujudia mnyama na kupokea chapa yake chini ya uchungu wa mateso na kifo. Mungu na awasaidie watu wake sasa, kwani wanaweza kufanya nini katika pambano hilo la kutisha bila msaada wake? Testimonies kitabu cha 5 ukurasa wa 212 anazungumza. Baada ya hapa kesi zote zitakuwa zimeamliwa na muhuri utakuwa umetiwa kwa watoto wa Mungu, na muhuri utakuwa umetiwa. Tunapata ushahidi pia katika kitabu hicho cha nabii wa Mungu Ellen G. White. Kwa sealings time it is over, it is done. Wakati huo tayari muhuri utakuwa umetiwa kwa watu wa Mungu, utakuwa umetiwa kwa watu wa Mungu, na kitakachofuata ni yale mapigo saba kuwa yanamwagika. Na pigo la kwanza linazungumzwa katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 16, Ufunuo 16, mapigo yatakapokuwa naanza. Tutasoma pigo la kwanza, tutaangalia na pigo la mwisho, ambapo baada ya pigo la mwisho tu ndipo ambapo ufufuo maalum huu utakapokuwa umetokea. Tupate ushahidi, nasema, then I heard a loud voice from the temple saying to the seven angels, go and pour out the bowls of the lap of God on the earth. So the first went and poured out his bowl upon the earth, and a foul and loathsome sore came upon the men who had the mark of the beast and those who worshipped his image. Kwa wakati wa pigo la kwanza litakuwa ni jipu baya bovu ambalo litawekwa kwa wale wote ambao watakuwa wamekubali kumsujudia huyu mnyama na sanamu yake. Sasa tuangalie wakati wa hili pigo la mwisho, ambapo tutajifunza pia wakati wa kufungwa kwa mlango wa rehema, yani Sunday law, watakatifu watakapokuwa kuanzia Sunday law, watakatifu watakapokuwa wametiwa muhuri, kutakuwa na ile idadi sasa ya watu 1,144,000 ambao hawa wataishi mpaka ambapo mlango wa rehema utakuwa umefungwa. Kutoka Sunday law watakapokuwa wametestiwa mpaka mlango wa rehema utakapokuwa umefungwa mpaka wakati wa pigo, la saba. Baada ya hapo tunaona wanaoishi hai ni hawa 1,444,000. Nielewe hapa. Kutoka General Close of Probation, kufungwa kwa mlango wa rehema, sawa, ambapo ndipo mpigo yanaanza, watakaokuwa wameishi peke yake ni wale waaminifu. Sawa, ni wale waaminifu peke yake. Wadhambi watakuwepo, lakini ambao watakuwa idadi ile ambayo Mungu amezungumza ile 148,000, maana kuna baadhi ya waaminifu watakufa, watakaobaki wakiwa waaminifu ni wale idadi ya watu 1,140, 1,144,000. Hiyo ndiyo itakuwa imebaki wakiwa watiifu. Waaminifu wengine watalala, watapumzishwa. Kwa hiyo watakao kuwa waaminifu wale 144,000 watadumu wakati wa kufungwa kwa mlango wa rehema mpaka wakati ambapo pigo la saba litakapokuwa linamwagwa kwa wanadamu. Baada tu ya pigo la saba tutaona kwamba kuna ufufuo maalum. Kwa hiyo hao 144,000 wataungana pamoja na wale ambao watafufuliwa katika ufufuo maalum, ndio litakuwa jeshi kubwa. Litakuwa jeshi kubwa. Hawa ndio watatengeneza hiyo namba ambayo Mungu ameisema. Basi tukaangalie kwanza tuone ili pigo la mwisho. Baada ya pigo la mwisho hili ambalo pia Ayubu amelizungumza kwamba Mungu huweka akiba ya mvua ya mawe wakati wa taabu, na ndicho kinachozungumzwa kwamba wakati wa pigo la mwisho ambapo ndipo utakuwa wakati wa taabu ya Yakobo unafungwa, na tutakuwa tunaendelea na kumsubiri Kristo akija mara ya pili. 16 17 16 17, turuka tena fungu la 21 inazungumza, then the seventh angel poured out his bowl into the air, and the loud voice came out of the temple of heaven from the throne saying, it is done, it is done. Imekwisha, imekwisha kuwa. Kwa wakati wa pigo la saba ndipo ambapo Mungu atasema imekwisha, it is done, it is done. Atakuwa anajiandaa kuja kuwachukua watu wake. 21 inasema, And the great hail, mvua kubwa ya mawe, from the heaven fell upon men, each hailstone about the weight of talent. Many blasphemed God because of his plague of hail, since the plague was exceedingly great. Was exceedingly great. Pigo lile lilikuwa ni kubwa, watu wakamkufuru na kumtukana huyu Mungu. Sasa baada tu ya hapa, baada ya hili pigo la mwisho, tutaona pia, tuone ushahidi kwa Ayubu pia, Mungu hutunza akiba ya silaha zake, hutunza akiba ya silaha zake wakati wa taabu. Hapa ndipo tutakapopata pia ushahidi ya kwamba mvua ya mawe itakuwa inafunga wakati wa taabu ya Yakobo. Watakatifu watakuwa wamejaribiwa vya kutosha. Sasa Mungu atakuwa ametia muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Kutia muhuri maana yake ni kusimama katika ukweli wote, to settle into truth, to settle into truth. 38 Ayubu tuanzie 22 mpaka 23 inasema, have you entered the treasure of snow? Or have you seen the treasure of hail, which I have reserved for the time of trouble, for the day of battle and war? Mungu anatuambia kwamba je, umevisiti akiba ya Mungu ambayo huweka hii mvua ya mawe kwa ajili ya wakati wa taabu? Kwa hiyo wakati wa taabu ndipo utakuwa unafikia mwisho. Lakini pia tunaendelea kuangalia pia kitabu hiki cha Pambano Kuu, tuone je, kweli ambao watakuwa wanaamini huu ujumbe wa malaika watatu, watakuwa kuna ujumbe wa malaika watatu, je, kweli watakuwa ni watakaofufuliwa ufufuo maalum? Kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 637. 637, tupate ushahidi mwingine. Pambano Kuu ukurasa wa 637. 637. Maandiko yanasema kama ifuatavyo. Yanasema makaburi yanafunguliwa na wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele na wengine wapate aibu na kudharauliwa milele, katika kitabu cha Danieli 12:2. Wote waliokufa katika imani ya ujumbe wa malaika yule watatu watafufuka kutoka makaburini wakiwa wametukuzwa. Wote waliokufa wakiamini ujumbe wa malaika watatu. Hapa utawakuta kina Ellen G. White, utamkuta hata Mr. White, lakini pia na dada moja alikuwa anaitwa Sister Houston, watakuwepo pia wakati huu. Na nasema kwamba ili wasikie agano la Mungu la amani pamoja na wale ambao wameishika sheria yake. Naona kumbe watafufuliwa wasikie agano la nini? Agano la milele. Na ndio wakati ambapo Yesu Mungu atatangaza saa na saa ya kuja kwa huyu Kristo. Wale ambao wamesikia sheria yake, nasema na hao waliomchoma, makundi mawili, hao ambao wamekufa wakishika imani ya ujumbe wa malaika watatu, lakini pia na hao ambao walimchoma. Makundi mawili, tunapata ushahidi pia kwa Ellen G. White ya kwamba kuna makundi mawili, wale ambao walimchoma Yesu Kristo wamezungumza kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7, lakini pia na wale ambao watakuwa ni wenye haki, Danieli 12 mstari wa 2. Danieli 2 mstari wa 2 nasema pia wale waliomdhihaki na kukejeli uchungu mkali wa kifo cha Kristo na wale waliokuwa wapingaji wakali sana wa kweli wake watafufuliwa ili wamwone akiwa katika utukufu wake na kuona heshima waliopewa waaminifu na watiifu. Kumbe kundi hili litafufuliwa wakati Yesu atakapokuwa, wakati Mungu atakapokuwa anatangaza pia saa na tarehe ya kuja kwa huyu Kristo. Kumbuka huu wakati ni kabla ya kuja Yesu mara pili. Tuelewane mpendwa, ni kabla ya Yesu kuja mara ngapi? Mara ya pili. Tuone sasa pia kitabu cha hii Pambano Kuu, ukurasa wa 640. Tuone. Hebu angalia 637 twende 640. Kipi kilichoanza? Ni 637 kinafuata 640. Tuone pia 640. 640. Tuamini kwamba ufufuo maalum huu utatokea kabla ya Yesu kuwa amerudi, kabla ya Yesu kuwa amekuja katika dunia hii. 640, nabii wa Mungu pia anazungumza ifuatavyo. Sauti ya Mungu inasikika kutoka mbinguni ikitangaza siku na saa ya kuja kwa Yesu na kutoa agano la milele kwa watu wake.
Kwa ngurumo kubwa sana kama mvumo wa milio ya seti ya kengele mbalimbali zipigwazo kwa pamoja. Maneno yake yatasambaa katika dunia yote. Waisraeli wa Mungu watasimama wakisikiliza, macho yao yakiwa yamekazwa kuelekea juu, nyuso zao zinaangazwa kwa utukufu na kung'aa kama uso wa Musa ulivyong'aa wakati aliposhuka kutoka Sinai. Waovu hawawezi kutazama. Ndipo kunasikika kelele kuu za ushindi wakati mbaraka unaotamkwa kwa wale ambao wamemheshimu Mungu kwa kushika sabato yake takatifu. Kumbe huu wakati itakapo kuna tangazo saa ya kuja kwa Yesu, itakuwa kumbe bado Kristo hajarejea. Kumbe ufufuo maalum huu watafufuka kabla ya Yesu kuwa ameonekana kule mawinguni. Tuelewe ya kwamba wakati katika kitabu kile cha Yohana 12:28 na 29, wakati Yesu alipokuwa anahubiri na malaika alipozungumza na huyu Kristo, tunaona ya kwamba kuna baadhi Yesu Mungu aliposema amemtukuza mwana wake, kuna baadhi walisikia kama ngurumo, lakini wale waliokuwa waaminifu walijua kwamba Mungu amezungumza naye. Kitabu hiki cha Yohana tupate ushahidi pia. Wakati wa kutangaza saa ya kuja kwa Yesu, wale waovu watasikia kama tetemeko, lakini walio hai watajua ya kwamba ni ujio wa pili au ni kutangazwa kwa ujio wa pili wa Kristo. John, kitabu cha Yohana 12:28 na 29, maandiko yanasema hivi: Father, glory your name. Then a voice came from the heaven saying, I have both glorified it and will glorify it again. Therefore the people who stood by and heard it said, it had thundered. Others said, an angel has spoken to him. Wengine walijua kwamba ni Mungu amezungumza naye, wengine wakasikia kuwa ni tetemeko. Waovu hawatatambua chochote kile, ila waaminifu watajua kwamba Yesu amezungumza naye. Lakini pia tuone ushahidi mwingine kutoka katika kitabu cha Maandiko ya Awali, Early Writings, ukurasa wa 14. Ellen G. White pia ameliweka wazi hili. Anasema, punde tulisikia sauti ya Mungu kama maji mengi. Kumbe Ellen G. White pia anasema alisikia, punde tulisikia sauti ya Mungu kama maji mengi, ambayo ilitupa siku na saa ya kuja kwa Yesu. Watakatifu walio hai 144,000 kwa idadi walijua na kuelewa sauti wakati waovu walizani ni radi na tetemeko la ardhi. Wakati Mungu aliposema, wakati alimimina juu yetu Roho Mtakatifu na nyuso zetu zikaangaza kung'aa na kung'aa kwa utukufu wa Mungu kama Musa alivyofanya aliposhuka mlima Sinai. Watakatifu wataelewa, lakini waovu hawataelewa na kitu chochote kile. Kumbe hata Ellen G. White pia ameeleza hii. Ellen White pia atakuwa katika huu ufufuo maalum, atakuwa katika huu ufufuo maalum. Lakini tupate ushahidi mwingine. Yuko mmoja pia ambaye huyu ni Sister Huston, alikufa wakati akiwa anaamini ujumbe wa malaika watatu. Na Ellen G. White amesema katika kitabu cha Selected Message ukurasa wa 263, kile kitabu cha pili, amemtaja Sister Huston kwamba naye pia atafufuka wakati wa huu ufufuo maalum. Tuende tukaangalie kitabu cha Selected Message. Anasema kwamba ndugu mpendo, hii ni barua aliyokuwa akimwandikia mume wake na Sister Huston ambaye alikufa wakati akiwa anaamini ujumbe huu wa malaika watatu. Kumbe wote ambao walikufa wakiuamini huu ujumbe na kuishi watafufuka wakati wa ufufuo maalum. Sikiliza anavyosema Ellen G. White. Ndugu mpendwa, sijui niseme nini kwako. Habari za kifo cha mkeo zilikuwa nyingi kwangu. Sikuweza kuamini na siwezi kuamini sasa. Mungu alinipa maono usiku wa Sabato iliyopita ambayo niliandika. Niliona kwamba alikuwa ametiwa muhuri na alikuja wakati wa sauti ya Mungu na kusimama juu ya nchi, na angekuwa pamoja na wale 144,000. Ndugu yangu, kuna mihuri ya aina tatu. Kuna muhuri wa kwanza unaowekwa kwa watu wako unaitwa the seal of redemption.
Ambao unawekwa kwa wote ambao waliwahi kumwamini Mungu na kuishi naye. Kuna muhuri wa pili ambao unaitwa the Three Angels Message Seal, ambao ndio huu Sister Easton aliwahi kutiwa. Lakini kuna muhuri wa mwisho ambao utatiwa wakati watoto wa Mungu watakapokuwa wakiingia katika wakati wa taabu, watakapokuwa wanaingia wakati wa taabu, unaitwa final seal, ambao watu wote ambao watakuwa wanaishi wakati huo, watakuwa wamemtii Mungu, watakuwa wametiwa huu muhuri, the seal of or the final seal. Nasema Ellen G. White kwamba nikaona hatuna haja ya kuomboleza kwa ajili yake, angepumzika wakati wa taabu, na tulichoweza kuomboleza ni hasara yetu ya kunyimwa ushirika wake. Niliona kifo chake kitaleta matokeo mazuri. Selected Message kitabu cha pili ukurasa wa 263. Kumbe pia Sister Heston angepumzika wakati wa taabu, na suni wakati wa taabu unapoisha ndio ufufuo maalum. Kumbe atafufuliwa wakati wa ufufuo maalum. Huu ni ushahidi mkubwa kabisa unaotupa ushuhuda ya kwamba kuna ufufuo nini? Kuna ufufuo maalum. Watu wa Mungu, tumejifunza, tumeelewa mwanzo hadi mwisho kwamba kuna ufufuo nini? Kuna ufufuo maalum. Wote ambao wamekufa wakihubiri ujumbe wa malaika watatu, akina Ellen G. White na Waadventista Sabato wote ambao tunahubiri sasa, na nabii wa Mungu alisema katika Council on Diet and Food kwamba ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa afya uko sambamba na ujumbe wa malaika watatu. Kumbe pia tu ambao wanahubiri ujumbe wa malaika watatu pia lazima wawe ambao wanatii sheria au wanatii ule ujumbe wa afya, na ndio ambao watafufuka wakati wa huu ufufuo maalum. Tutamfufuo maalum tu, watu wa Mungu, ufufuo maalum ambapo kama tutafufuka katika ufufuo huo, tutakuwa pia katikati, tutakuwa pia kati ambao watakuwa watasikia agano la Mungu. Kama tutakuwa katika ile kundi la watu 144,000 pia tutasikia. Kwa kutakuwa na kundi moja ya wale 144,000 na wale ambao watakuwa katika ufufuo nini? Ufufuo maalum. Kumbe ufufuo maalum ni fundisho la kanisa la Waadventista wa Sabato. Mungu awabariki sana. Tumejifunza, naendelea kufuatilia. Ukiona vema, endelea kusapoti kazi hii. Unaweza ukasapoti, ukalike, pia ukasubscribe, lakini pia ukashare kwa watu wengine waweze kuelewa hizi habari njema za ufalme wa Mungu. Tuombe kufunga kipindi hiki. Baba yetu mwema, tunakutukuza na umetukuzwa. Tumejifunza kuhusu habari ya ufufuo maalum. Ni habari ambayo Jehova umezungumza katika roho ya unabii, lakini pia umezungumza katika Biblia. Tuongoze na utusaidie tuweze kufa katika huu ujumbe malaika watatu, tukiuamini na kushika, ili kusudi tutakapofufuka tufufuke katika ule ufufuo maalum. Lakini pia ukiona ya vyema, tuongoze kuwa kati ya ile kundi la 144,000. Yesu tusaidie sana, maana wewe ndio unajua hatima maisha yetu. Endelea kuongoza msikilizaji na mtazamaji aweze kuelewa masomo haya, lakini pia aweze kuongoza wengine kutii maagizo yako. Neema yako ituongoze, ndivyo ninavyoomba kupitia jina lake Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu awabariki. Tutaendelea pia na masomo yajayo. Yako masomo mengi ambayo tutaleta karibu na Mungu. Barikiwe sana. Bye bye.